Na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa TV Talent, naomba kukaribisha kuungana nasi katika mahojiano yetu haya na Dr. Hamimu Hongo. Dakta huyu Hamimu Hongo ni mkurugenzi mkuu wa shirika linalohudumia michikichi Tanzania, lakini kwa sasa makazi yake ni Kigoma, na tumefunga safari kuja kuongea naye ili kupata mawili matatu kutokana na mfumo mzima wa demokrasia ya nchi yetu, na hasa ni mtu ambaye ameshiriki kamilifu tawala zote hizi ambazo zimetawala nchi yetu ya Tanzania, na hata mfumo wa vyama vingi alishuhudia kuona na mpaka sasa hapa tulipo. Dakta, karibu sana kushiriki nasi katika kipindi hiki maalum cha mtazamo na siasa huru Tanzania zinazogusia demokrasia katika nchi yetu.
Asante sana.
Bila shaka ndugu mtazamaji, kama ambavyo nimetoka kuzungumza nawe hapa, ndivyo ilivyo. Dakta, wewe umeshiriki kwa namna moja ama nyingine kushuhudia tawala zetu hizi, na leo nchi yetu imekuwa na miungo mitatu tangu mfumo wa vyama vingi umeanza na uchaguzi huru uliofanyika mwaka 95 na mpaka leo ni miaka 30. Unaweza ukatuambia nini kwa mtazamo wako kutokana na demokrasia ilivyo nchini kwetu?
Mimi kwa mtazamo wangu naelekea demokrasia inakuwa, kwa sababu demokrasia iliyokuwepo wakati wa chama kimoja ni tofauti na demokrasia iliyopo baada ya kuanza kuwa na mfumo wa vyama vitatu.
Dakta,
Yaani demokrasia iliyokuwa wakati wa mfumo wa chama kimoja na demokrasia wa sasa ambayo sasa ina vyama vingi, naona kuna utofauti mkubwa.
Dakta, 2020 na 95 kulikuwepo na shamra shamra nyingi sana za mapokeo ya demokrasia, na leo unaonaje shamra shamra ikoje mpaka hivi sasa?
Shamra shamra ni kubwa, lakini kwa mtazamo wangu mara nyingi wakati wa uchaguzi unaiona demokrasia sana wakati mnajaribu kutafuta rais mpya. Kwa mfano 95 watu wote kwenye vyama vyote vilivyoingia kwenye uchaguzi walikuwa wamepeleka mtiania wa urais kwa mara ya kwanza kwenye vyama vingi. Lakini mwaka 2000 haikuwa nzito sana kwa sababu ni rais ni yule yule. Lakini mwaka 2020 tulianza 2025 na 95 na Mzee Mkapa. Lakini alipokuja kubadilishwa awe nani, alipoingia Kikwete, unakuta pale demokrasia unaiona. Sasa hata Kikwete alipoingia awamu ya pili watu hawakuwa na nguvu sana kwa sababu ya ile belief kwamba anakuwa yule yule. Kwa hiyo demokrasia yetu ilikuwa inaonekana imekomaa au ikukomaa haswa pale tunapobadilisha mtu. Kwa mfano alipotoka Mkapa kuingia Kikwete, alipotoka Kikwete kuingia Magufuli, kwa unakuta ile ni ile miaka ya kubadilisha viongozi ndio ilikuwa inaonekana sana kuliko ule mwaka wa kurudia. Kwa mfano wakati Kikwete anaingia badala Mkapa, yani watu ndio walikuwa naona wanamchagua nani, kwa sababu alikuwa anakuja mtu mpya.
Unahisi pamoja na kuchagua rais mpya, je, wananchi pia wana uhuru gani wa kuzungumza, kujieleza?
Ukweli ni kwamba wananchi wana uhuru. Wana uhuru kwa sababu kampeni zilikuwa zinaruhusiwa kusikilizwa na mtu yeyote, na watu walikuwa wanaenda, wengine wanaenda kwa ushabiki tu, yani kuonyesha kwamba watu wako happy. Kwa mfano mimi mwenyewe nimewahi kugombea, unakuta watu wanakuja kusikiliza hotuba yako Sio kwa sababu wanataka kujua kama wakuchagua au no, kwa sababu wameshamchagua mtu wao, lakini kwa sababu ya uhuru uliopo kwamba mwananchi anaweza kaenda kwenye hotuba ya mtu yeyote hata asiyempenda, kwa sababu yuko huru. Kwa hiyo kitu ndio nimeona kwamba wananchi wako huru kusikiliza, kuamua.
Dakta, kumekuwepo na bunge la 2025 mpaka 2010 na 2015, na hatimaye kuwepo na bunge la 2015 hadi 20. Je, unaona kuna mabadiliko gani ya wanasiasa kuwa na uhuru wa kuzungumza na wananchi kupata mapokeo kutoka kwa wanasiasa kutokana na mazungumzo wanayozungumza kama uhuru wa kidemokrasia?
Wananchi wako very sensitive na viongozi. Kwa mfano, sasa hivi viongozi wengi ndio wanarudi kijijini. Kwa nakuta kwenye maeneo ambayo wabunge au wawakilishi wa wananchi walikuwa hawarudi kasoro muda wa uchaguzi, unakuta wananchi wanakuwa wamepoa. Lakini wale ambao walikuwa wanarudi, ambao walikuwa wakitimiza wajibu wao kwamba baada ya kuteuliwa anaenda kusikiliza matatizo ya wananchi na nini, hata sasa hivi akirudi wanampokea. Lakini kwa sasa hivi kwa mtu wewe uliyekuwa mbunge na ulikuwa hurudi, alafu unarudi kwa sababu ya kuja kuomba kura, ukweli ni kwamba wananchi wanakufa ganzi. Kwa hiyo perception, yani reception ni, yani mapokezi ni madogo au yale ya unafiki tu kwamba kuona wacha niende, mbona chama changu. Unakuta baadhi ya wananchi wanaenda kusikiliza hotuba kwa sababu ya chama chake, sio kwa sababu ya mtu aliyeteuliwa.
Dakta, unapomaanisha kwamba kwa sababu ya chama chake si kwa sababu ya mtu anayeteuliwa, wakati wananchi wanajua wanamchagua fulani kwa sababu awaletea maendeleo, lugha hii ikoje?
Sikufichi, ukweli ni kwamba Watanzania wameshajenga kichwani, walio wengi. Ni wachache sana wanamchagua mtu eti kwa sababu ya uwezo wake. Ni wachache sana, ni wachache sana. Wengi wako na vyama, na ndio maana hata kwenye hizi chaguzi mtu anapambana akachaguliwa kwenye chama tawala, kwa sababu ni wananchi wachache sana wanauangalia ubora wa mtu.
Dakta, hebu turudi kidogo 2020 na 2025, kumekuwepo na hali ya baadhi ya viongozi wengi kuachia madaraka, hasa viongozi ambao wameajiriwa na serikali kwenda kwenye nafasi za kisiasa. Unafikiri kwamba hii inakuza demokrasia ama vipi? Kwa mfano, mtu alikuwa ni mkuu wa mkoa, alikuwa ni mkurugenzi, anaachia nafasi, baadaye anakwenda kugombea ubunge. Hii unahisi labda ni ukuaji demokrasia ama vipi?
Hiyo ni demokrasia. Ni demokrasia ni kwamba yeyote, kwa mfano wewe ukiwa mkuu wa mkoa na lakini unataka uwe mwakilishi wa watu, uhuru uko pale. Kwa hiyo hiyo ni demokrasia, kwamba whether wewe ni kiongozi, wewe ni mkulima, wewe ni mfagizi barabarani, wewe ni mwandishi, unaruhusiwa kuingia. Na ndio maana watu wa kila rika, watu wa kila section, kwa mfano kuna walimu, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna waandishi wa habari, kuna wanamichezo, wameenda kugombea. Na ndio maana mahali kama nchi gani ile ambayo yule footballer alikuwa kuja kuwa president, hiyo ni kwa sababu ya demokrasia. Alikuja kuwa rais, lakini yeye alikuwa mcheza mpira mashuhuri. Kwa hiyo hii ya kuruhusu watu, whether ulikuwa na cheo au nini, yani cheo chako kisikunyime uhuru wako. Pengine kwa sababu ya uwezo wako rais akakuteua uwe mkuu wa mkoa, lakini wewe unafili kabisa kwamba unafiti kuwakilisha jimbo. Kwa sababu ya demokrasia imekuwa, unaruhusiwa kuacha kazi, unaenda kuomba. Kwa ile ni demokrasia.
Dakta, mada tulionayo ni mtazamo na siasa huru Tanzania juu ya kuimarisha demokrasia. Unahisi kwamba vyama vya siasa vinapata haki namna gani juu ya kukuza demokrasia?
Mimi kwa hisia yangu, vyama wanapata haki, lakini kitu ambacho watu wanafikiria kama vile hawapati haki ni kwa sababu ya mazingira. Na tusema mazingira kwa sababu gani? Kwa mfano, chama tawala kina wafuasi wengi kuliko chama kingine chochote, wafuasi zaidi ya milioni 10 na. Sasa vyama vidogo vyenye wafuasi 10,000 au 20,000, hata unapoongea unafikiria kama vile umenyimwa haki, kumbe sio kunyimwa haki.
Demokrasia iko pale, lakini sasa demokrasia iko pale kwa nani? Kwa kila mmoja. Sasa wale walio wengi wanaonekana kama vile wana haki, kumbe na wewe ambao mko wachache mna haki. Matokeo ndio hayo, unakuta kwamba chama tawala kwa sababu ya kuwa na wingi wa wanachama. Kwa mimi nahisi kwamba demokrasia ipo na vyama vingine vijitahidi kuwa na wanachama wengi zaidi ili waione ile demokrasia, kwa sababu kwa sasa hivi hawaioni kwa sababu ya mazingira. Wewe mwenye wafuasi 5,000, mwenzako na wafuasi 15,000. Ukiongea ukipigiwa makofi na watu 5,000, mwenzako akiongea anapigiwa makofi na watu 20,000. Wewe utaanza kujisikia kama vile unanyimwa haki, kumbe hakuna, ni mazingira.
Tunapoongelea demokrasia tunaongelea uhuru wa kutoa maoni na kujieleza. Kuna malalamiko baadhi ya vyama husika kwamba watendewi haki, na hasa ukiangalia chama kikuu cha upinzani hakijashiriki uchaguzi huu juu ya kauli mbiu yao kwamba bila marekebisho ya katiba hakuna uchaguzi, na baadhi ya watu wengi wamevunjika mioyo. Unahisi kwamba kutoshiriki kwa chama hiki cha Chadema kutakuwa kumerudisha demokrasia nyuma au kutakuwa kumepaisha demokrasia?
Hii hali mimi naichukua kama ni kukomaa kwa demokrasia. Demokrasia moja ya nguzo ni kwamba wengi wapo. Vyama viko 19, kimoja kimekataa, 18 wasifanye kwa sababu kimoja kimekataa. Hiyo inaonyesha wazi kabisa demokrasia imekomaa. Na ndio maana hata vile vyama vingine ambavyo haviko kwenye chama tawala wamekubali kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu kila mmoja yuko huru kufanya analolitaka mradi avunje sheria. Kama chama chao kimekataa, lakini vyama 18 vimekubali, demokrasia wengi wape. Msingi mmoja wa demokrasia ni kwamba wengi wape, wachache wasikilizwe. Sasa wao wamejitoa sawa, lakini kwa sababu kuna demokrasia tuwanyime wale wengi vyama 18 kwa sababu ya kimoja kimekataa. Na ndio maana hata baadhi ya wanachama wa hivyo vyama, yuko chama walichokataa, wameona kwamba sio maamuzi sahihi, wameamua kutoka na kuingia kwenye vyama vingine. Kama demokrasia ni wengi wape, leo mtaachaje uchaguzi wetu kwa sababu chama kimoja kimekataa? Na ndio maana hata vile vyama vidogo vimejisikia. Kile kilikuwa chama kikuu cha upinzani sawa, lakini kwa sababu ya wengi wape, watu wamekubali na wengi. Kwa mimi nahisi kuto kuingia kwao hakujavunja demokrasia, na ile kukubali kuendelea na shughuli inaimaanisha kwamba chama tawala kina heshimu demokrasia, kwa sababu kati ya watu 19, 18 wamekubali. Leo mtavunjaje uchaguzi eti kwa sababu mmoja amekataa? Meaning ya demokrasi iko hapo. Kwa mimi naona maamuzi ya kuendelea na uchaguzi ni demokrasia imefanyika, kwa sababu kati ya watu 19 mmoja tu ndio aliyekataa. Kwa basi wengi wape.
Na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Talent TV Online, anayezungumza hapa msimulizi ni Shomari Hamisi, na katika mazungumzo haya ya mtazamo na siasa huru Tanzania juu ya kulinda demokrasia, naye Dr. Hamim Hongo, kama ambavyo nimetoka kujuza kwamba ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Felisa. Lakini pia mazungumzo haya yanalenga mwananchi na kiongozi, na kuomba endelea kutufuatilia zaidi. Dokta, unahisi katika mfumo huu wa vyama vingi kwa muda wa miaka 30 sasa, nchi yetu imepigaje hatua kimaendeleo?
Unajua, naomba watu waelewe kwamba ukitaka kujua tuko wapi lazima ujue umetoka wapi. Mimi leo hii na miaka 70. Nimeona nchi ilipoanza kupata uhuru mpaka tulipo sasa. Kwa kijana aliyezaliwa mwaka 20, 25, 1990 na asione mengine. Lakini mimi nataka nikujulishe, kati ya nchi 54 za Afrika mimi nimefika 32.
Aidha nimekaa mwaka, miaka, miezi au wiki. Na mimi nimeanza shule mwaka 63, miaka miwili tu baada ya uhuru. Nimeona na naweza nikawa shahidi halisi kuona kwamba nchi inaendelea. Mabadiliko ni makubwa. Hata kama kungekuwa na uwezo ya watu waliokufa miaka 50 iliyopita wakaja kuangalia Kigoma ya leo kwa mfano, wanaweza kaona. Mimi nikupe mfano. Mimi mjomba wangu alikuwa mkuu wa wilaya ya Kibondo. Mimi wakati huo nasoma Ukiriguru Mwanza. Kutoka Mwanza kuja Kigoma lazima utumie siku mbili. Nitoka Mwanza saa 11 alfajiri, Biharamulo tumekuja saa 6 usiku, tumelala. Saa 11 alfajiri tukatoka pale. Saa 11 jioni tumefika Kibondo. Sielewi wenzangu walikuwa wanaendelea mpaka Kigoma kama walifika siku ile, kitu ambacho sina uhakika. Hii yote ilikuwa nini? Miundombinu ilikuwa mibovu. Magari ni ya kusukuma mabovu, barabara ni ya udongo mbovu. Leo hii unapiga simu saa 11 alfajiri Mwanza kwamba niwekee kitu fulani, jioni nitakuwa nimeingia. Kweli saa 11 au 12 umeshafika. Hayo ni kuonyesha kwamba kuna kitu kimefanyika. Mimi nimekuja Kigoma mwaka 2005 nikitokea SADC Gaborone. Ukitaka kwenda Dar es Salaam lazima upitie Nyakanazi, kwa sababu ulikuwa huwezi kukatiza na lazima ulale njiani. Leo hii unatoka Kigoma saa 12 asubuhi, saa 6 usiku uko Dar es Salaam. Hiyo yote ni ushahidi kwamba kuna kitu kimefanyika. Kitu gani? Ni miundombinu. Mimi nilikuwa nasoma shule ya msingi kwa sababu watu walikuwa scattered. Kilomita 9 kila siku natembea kwenda na kurudi. Kwa sababu shule ya msingi kwenye kata ilikuwa aidha moja au mbili, kata nzima. Na unajua kata ni zaidi ya vijiji viwili. Leo hii kila kijiji kina shule, kila kijiji. Sasa watu wasiosoma historia, na ndio maana mimi nakumbuka katika mitaala ya elimu wazungu walisuggest somo la historia litolewe ili vizazi wasielewe what is happening. Lakini tunashukuru Mungu viongozi walisema hakuna, tutafuta vitu vingine lakini sio historia. Sasa mtu niliyeona kwa macho yangu, sio kuhadithiwa, nikitembea kilomita 9 kila, kwa sababu ni kijiji chetu kilikuwa kina shule, ingawa kilikuwa na wakazi zaidi ya 2000. Leo hii kila kijiji ina shule. Leo hii kila kata ina sekondari. Leo hii kila mkoa kuna barabara za lami. Kwangu mimi nasema kuna maendeleo na yanaonekana.
Na lugha inazungumziwa na wanasiasa wa upinzani kwamba bado maendeleo hayajakuwepo, na hasa chama kikuu cha upinzani ambacho hivi sasa ambapo kimedai kwamba hakitoshiriki. Kauli hii na kauli yako huoni kwamba zinakinzana?
Mimi naposikia unaposema neno mpinzani, kitu cha kwanza nataka nifaini unaongea na nani? Manake kama unaongea na mpinzani mbumbumbu, atajiona kama vile yuko right. Oh, hakuna maendeleo, lakini anaenda airport kupanda ndege. Hakuna maendeleo, anapanda treni kwenda. Hakuna maendeleo. Leo hii Kigoma unaweza kutoka saa 12 asubuhi, saa 8, saa 10, saa 12 jioni, saa 1, saa 2 usiku, mabasi yanaenda Dar. Lakini leo mpinzani ambao ni mbumbumbu anasema hakuna maendeleo. Mimi sisemi kwamba niko chama tawala au siko chama tawala. Nachotaka kusema kwamba nimeona nchi ikiendelea. Nimefika Kigoma, barabara ya lami ilikuwa moja tu. Mimi gari yangu imepigwa na jiwe na watengenezaji barabara pale shirika, kwa sababu ndio wakati wanatengeneza barabara ya kutoka Kigoma mjini kwenda Ujiji. Sasa hata kama we ni mpinzani, pinga kwa vitu halisi, lakini kuna vitu vinaonekana. Kati ya 2005 mpaka leo kuna barabara ngapi za lami zimejengwa? Hata kama hapajamalizika, vitu vinatendeka.
Lakini mwingine wana picha ile kwamba akiwa mpinzani basi hata kama kuna ukweli hataki kusema ukweli. Niambie ndugu mtangazaji, Kigoma kulikuwa na mabasi mawili tu, Adventure na Saratoga. Hata ukiwa na mfuko handbag kama hiyo unalipia shilingi 5,000 kwenda Dar es Salaam. Lakini alivyokuja Sumri akaingia mabasi mengine na nini, leo tuna mabasi mangapi asubuhi yanayokwenda Dar es Salaam? Zaidi ya matano. Kuna Yehova, Saratoga, nini, Takbir, Adventure, sijui nini nyingine, Aifora. Mabasi zaidi ya matano yanatoka kila baada ya masaa kadhaa. Sasa hayo kama sio maendeleo ni nini? Kwa mimi napenda mpinzani anapozungumza awe na point, awe na reference. Mimi nasema kuna maendeleo na reference.
Kuna lugha ambazo zinazungumza kwamba kuna baadhi ya magari ambayo yameletwa na wafanyabiashara, ambapo wafanyabiashara hawa si magari yanayoletwa na serikali, na ndio maana unakuta kwamba malumbano ya kauli za jukwaa kwamba serikali haijafanya kitu, kwamba haijazalisha magari. Hii pia wewe ni mdau wa maendeleo katika lugha ya kibiashara unasema.
Ukienda kwenye maendeleo, mtu anaiongea hivyo ni yule mtu aelewe anachoongea. Kazi kubwa ya serikali kulinda amani, kulinda watu na mali zao, kuweka mazingira wezeshi kama vile kujenga barabara, kujenga viwanja vya ndege, kujenga masoko. Sasa sio kazi ya serikali kuleta mabasi pale. Na ndio maana kila nchi, na sasa hivi tunakuja kuiga na kama wenzetu wa Uingereza wanavyofanya. Kuna mareli yamejengwa, makampuni binafsi naambia mimi nitashika laini hii, mimi nitashika laini hii. Serikali kazi yake kubwa ni kutengeneza mazingira wezeshi. Kuwe na barabara nzuri, watu walete mabasi mazuri. Kuwe na viwanja vya ndege, watu wa nini walete ndege. Tuna precision, tuna nini.
Dokta, hebu tuzungumzie katika hii ambayo unatoka kuzungumzia. Hebu hivi unatupa tathmini gani kutokana na miaka minne hii Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya madarakani mara baada ya kuwa amechukua kijiti cha kutokana na aliyekuwa madarakani hayati Dr. Magufuli? Je, ukuaji wa maendeleo na uhuru wa demokrasia ukoje?
Mimi nizungumze moja, demokrasia imekuwa kwa sababu gani? Watu bado wana uwezo wa kuzungumza na wanalotaka. Tunawasikia wakibubujika huko na nini. Lakini kwenye upande wa maendeleo kama ninavyosema, bado mimi ni mdau kwa sababu nimeona nchi ilikotoka. Kwa mfano, hayati Magufuli alipokufa, bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwa asilimia ndogo sana ambayo ilikuwa imefanywa. Lakini kwenye kipindi cha miaka 4 lile bwawa limemalizika. Na umeme sasa tunaopata ni mwingi kuliko mahitaji ya nchi. Lakini wakati Magufuli anakufa, lile bwawa lilikuwa chini ya robo. Kwa ina maana zaidi ya robo tatu imetekelezwa na awamu ya huyu mama. Haya, tuchukue daraja la Magufuli. Wakati Magufuli anakufa, mama alikuwa na uwezo wa kudeviate hela kapeleka sehemu nyingine. Lakini leo hii watu wanapita. Wapinzani hawa hao ambao wanasema kwamba hakuna maendeleo. Leo ukifika Kagongo upande nani boti, upande pantoni, unapita kwenye barabara. Nani kalileta hivi? Lakini pia mwendo kasi. Mimi nilikuwa nasikia wapinzani wanasema hakuna hata kilomita moja mwendo kasi. Kesho kutwa unamkuta amekaa pale, baada ya masaa mawili yuko Dodoma. Wakati alikuwa anakashifu serikali kwamba hakuna kitu. Kwa hiyo maendeleo yapo. SGR imeshaanza. Haya, kama unafuatilia vyombo vya habari, juzi waziri mkuu alikuwa Burundi kuweka jiwe la msingi kati ya Uvinza na Burundi. Umeona? Sasa mtu unapokuwa mpinzani sema ukweli. Na ndio maana Cheyo wakati mwingine walikuwa wanasema oh sijui nini, anasema tupinge kile kitu ambacho hakiendi vizuri na tusifie pale unapofanya vizuri. Leo hii bwawa la Mwalimu Nyerere limeisha. Zaidi ya robo tatu ya kazi pale imefanywa na Mama Samia.
Leo daraja la Magufuli limeisha. Zaidi ya robo tatu ya kazi imefanywa na mama. Leo SGR imeanza Dodoma Dar na bado anaendelea, lakini watu wameshaanza kutumia. Kazi kubwa imefanywa na nini? Leo hii mabarabara mengi. Kwa mfano tuchukue Kigoma. Kigoma leo kuna kilomita chache sana kumalizia. Achana na SGR, ukifika pale Malagarasi kuna nguzo za SGR zimeshasimikwa mpaka pale mtoni. Sasa mtu anaposema amefanya nini, kama asingefanya kitu ina maana daraja lile lisingeisha, ina maana lile bwawa la Mwalimu Nyerere lisingeisha, ina maana hata yale nani ya kusafirisha watu Dodoma Dar isingefanyika. Lakini hivyo vitu vinafanywa au vimemalizwa kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Kwa kwangu mimi naona mambo aliyoyafanya yanaonekana na yanasomeka.
Dokta, labda tujipeleke sasa, kwa sababu pamoja na mambo mengi kufanyika, kuna swala la amani katika nchi yetu, na hasa ukiangalia lugha huru za kidemokrasia. Mheshimiwa Polepole amekuwa ni balozi katika nchi ya Cuba. Leo ameachia ubalozi, na tunachoangalia sisi ni swala la demokrasia na uhuru wa kujieleza. Je, unahisi kwamba anachokizungumza Polepole kina uhuru gani katika kusimamia demokrasia nchini?
Mimi kwanza nasifu demokrasia kweli ipo. Kwa sababu kama kusingekuwa na demokrasia, serikali ingefanya lolote kwake. Mimi nimekaa nchi za SADC, nimefanya kazi makao makuu ya SADC. Nchi zingine huwezi kuthubutu kusema maneno ya kuishambulia serikali just like that na usifanywe kitu. Lakini kwa sababu ya uhuru wetu, yeyote anaweza akatokeza kwa sababu zake. Lakini sitaki kuongelea mambo ya siasa. Lakini nachotaka kusema ni kwamba bado demokrasia yetu ni kubwa, na ndio maana mtu anaweza akatoka mahali akafanya analolitaka kwa sababu anajua hatafanywa lolote. Kwa sababu gani? Kama yeye naye angekuwa ni demokrasia, kuna mpango wake. Wakati anapewa barua ya kuwa balozi, si tulijua? Si alijua yeye? Leo kwa nini asimwandikie aliyempa ubalozi kwamba mimi naacha? Badala yake unaenda kwenye vyombo vya habari. Hiyo yote ni ukomavu wa demokrasia, kwa sababu anajua nitafanywa nini. Hata kama kikiuka baadhi ya sheria, anajua hatafanywa kitu. Hiyo naye ni ishara ya ukomavu wa demokrasia. Bila demokrasia unaweza kutukana nani serikali bila serikali kutake action, kama demokrasia haipo. Lakini kwa sababu ya demokrasia, mwache aseme, mwache afanye analofanya. Ingawa kiutawala unajua kabisa kwamba huyu amekiuka miko ya kiutawala, lakini kwa sababu ya demokrasia watu wako huru. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba anachosema na nini sahihi au wrong. Ile ninachotaka kusema ni kwamba watu kama hao wanavyosema maneno wanayotaka bila kufanya lolote na serikali, hiyo ni ishara kwamba demokrasia imekuwa.
Na ndugu mtazamaji na msikilizaji, umekuwa nasi kabisa katika kipindi chetu hiki cha mtazamo huru wa siasa za Tanzania. Umesikia kudadafuliwa kwa maneno haya kutoka kwa Daktari Hamimu Hongo, ambapo huyu ni daktari hasa katika upande wa masuala ya mazingira, na hapo mapema nimekujuza kwamba ni mkurugenzi wa shirika hili adhimu na khadimu la Felisa, shirika ambalo lina jiendeleza katika masuala mazima ya michikichi na hususa hapa mkoani kwetu Kigoma. Ana viunga vyake sehemu mbalimbali. Ni mengi ambayo utajifunza kutoka kwake na mengi utajifunza kutoka na mada hii huru ambayo tumekuwa nayo ya demokrasia, namna gani ambavyo inavyolindwa katika nchi yetu, na baadhi ya viongozi wengi kuachia nafasi huko nchi ama viongozi wa nchi kuona ukuaji demokrasia umekuwa adhimu. Basi kwangu ni kushukuru sana kwa kuwa umeendelea kwa nasi, na pia usichoke kufuatilia Talent TV.